السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين، وبعد. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutaenda kukumbushana katika madakika haya machache juu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba imekuja kutoa fursa kwa wale ambao kwamba wako na ada na desturi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi yake iliyopokelewa na Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathu da'watin mustajabatun la shakka fihinna, kwa kuna dua sampuli tatu zenye kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dua aina tatu ambazo kwamba zenye kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo kusema kwamba ni zenye kujibiwa peke yake, bali akasema la shakka fihinna, bali hazina shaka kati ya kujibiwa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta taukid, kutilia mkazo maneno haya, na vile vile kuwahimiza wale ambao kwamba wako na ada na desturi kuomba dua, kwamba la shakka fihinna, hakuna shaka katika kujibiwa hizi dua tatu. Dua ya kwanza, da'watul madhlum, ni dua aliyedhulumiwa. Aliyedhulumiwa anapoinua mikono yake na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka dua yake ni yenye kujibiwa na kuitikiwa hapo na hapo. Maangamivu na adhabu kali kwa yule ambao kwamba ako na tabia ya kudhulumu wenzake. Ewe mwenye ambao kwamba uko na tabia ya kudhulumu, basi ujue kwamba mwenye kudhulumiwa lau atainua mikono yake, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitikia maombi yake, na wewe ndio utakuwa ni mwenye kuangamia na kupata hasara. Na vile vile dua ya pili, da'watul musafir, ni dua ya mwenye kusafiri. Wale ambao kwamba wenye kusafiri usiku na mchana, wengine wenye kutumia ndege, wengine wenye kutumia magari, basi tumieni fursa hii na chansi hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua zenu ni zenye kuijibiwa na kuitikiwa, na hapana shaka ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzijibu dua kama hizi. Na dua ya mwisho ni da'watul walid ala waladihi, ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Fursa kama hii wazazi waitumie kuombea wazazi watoto wao mambo ya khairi, mambo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie fahamu, awapatie elimu, awapatie umri mrefu wenye khairi na baraka, na wahifadhi na mashari. Lakini kinyume chake tunaona wazazi wanatumia fursa kama hii kuangamiza watoto wao. Kila wakati huwa ni wenye kuomba dua za maangamivu za kuangamiza watoto wao. Mwingine huombea mtoto wake Mwenyezi Mungu amkate miguu yake, mwingine humwombea mtoto wake dua mbaya mbaya, yani kila anapoomba yeye hana dua ya khairi, dua zake zote ni za shari. Basi wajua wazazi kama hawa ambao kwamba wana tabia hii kwamba dua zao huwa ni zenye kujibiwa wakati wanapoinua mikono yao kuwaombea watoto wao, ima watakapoombea mambo ya khairi au ya shari, zote dua zao huwa ni zenye kujibiwa. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuzitumia fursa hizi kujiombea mambo ya khairi, kuwaombea ndugu zao na marafiki zao, na vile vile kuwaombea wale ambao kwamba wametangulia mbele ya haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.